Darajani.
Asante Sohiba. Katika Chemchemi ya Maarifa leo tunakujuza katika yale maarifa ambayo tumekuandalia kupitia Darajani jioni ya leo ya Juni 30, 2022 ni kuhusiana na mbu. Unajua mbu ni mmoja ya wadudu ambao tunasema kwamba tunawafahamu, tuko nao kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini ni mdudu ambaye chakula chake ni bakteria, maji pamoja na kunyonya damu ama kufyonza damu, ndio vyakula vyake.
Mbu ndio vyakula vyake hivyo. Okay,
Lakini kuna aina takriban 2000 za mbu duniani.
2000 takriban.
2000 takriban mbu aina tofauti hizo.
Bwana.
Na mbu anaponyonya damu anachukua muda wa siku 3 kuimeng'enya ile damu na kuimaliza. Siku 3.
Kufanya mmeng'enyo.
Anafanya mmeng'enyo.
Kwa hiyo ndio maana akinyonya damu waga unamkuta kasizi anatulia.
Anatulia kwanza taratibu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndo anamaliza kumeng'enya ile damu.
Bwana.
Lakini mbu jike yeye anakula damu pindi au anafyonza damu pindi anapotaka kutaga yai. Umeona eh? Lakini pia mbu ana uwezo wa kulizuia yai lake tumboni pindi atakapoona kwamba usalama wake uko hatihati.
Kwamba hawezi kutaga hapo, analiacha, analizuia.
Analiacha, analizuia tu yani.
Sawa.
Ni moja ya chemchemi ya maarifa Swaiba ambayo tuko nayo katika Darajani siku hii ya leo.
Mimi kuna siku uliniambiaga issue moja hapa kwamba ukilala chali sijui kuna majinamizi. Sasa bwana, ile inaitwa sleeping paralysis.
Ndio.
Sawa, kitaalamu inaitwa sleeping.
Paralyze.
Wengi hudhani anayewakaba usingizini ni jini.
Sio jini bwana. Ni imani tu hiyo.
Wengi wanadhani anayewakaba usingizini ni jini, lakini tendo hili kitaalamu linajulikana kama sleeping paralysis, yaani mwili unapooza pindi uwapo usingizini, na hali hii huwa inakaa kwa sekunde 20 tu,
Wanakuwa na fikra tofauti. Ndio. Huwa haizidi.
ila unaweza kaona sasa.
Yaani unatamani kunyanyuka huwezi, kila kiungo kinakuwa kimesizi.
Sasa unaambiwa muhusika huyo ni sekunde 20 tu, lakini muhusika atahisi ni zaidi ya dakika 5 mpaka 10, lakini kumbe ni sekunde 20 tu.
Ndio. Ni sekunde 20, sekunde ya kwanza mpaka ya 20. Da.
Hiyo ndio inaitwa sleeping paralysis. Sio kwamba unakabwa na jinamizi. Mimi limenikaba. Mtu anaanza kuswali.
Yaani kuna mwingine yani mpaka jasho linamtoka akiwa anasimulia.
Wewe watu waga wanashahadia, wengine wanasali. Akiamka pale kachukua maji, kumbe ile kitaalamu inaitwa sleeping paralysis.
Ni kutokufahamu, lakini leo amefahamu kupitia Chemchemi ya Maarifa.
Chemchemi ya maarifa.
Na kingine ambacho tunaendelea kukujuza katika Chemchemi ya Maarifa ni kwamba mtoto mwenye umri wa miaka 4, mtoto mwenye umri wa miaka 4 anakadiriwa kuuliza maswali 400 kila siku.
Mtoto huyo kwa siku.
Kila siku anauliza maswali 400 ama zaidi.
Tena nadhani inaweza kaa zaidi.
Mtoto huyo ana miaka 4.
Ni kweli. Ni kweli.
Umeona eh? Ni moja ya Chemchemi ya Maarifa. Nyingine ya mwisho kabla kuweza kupata burudani hapa mjengoni ni kwamba ugonjwa wa kisukari unasababisha upofu kama ulikuwa utambui. Lakini pia ugonjwa huu wa sukari utakuta mwingine anakuwa na imani potofu.
Ugonjwa.
Umeona eh? Sasa leo tunamjuza kupitia Chemchemi ya Maarifa. Lakini pia ugonjwa huu wa sukari unasababisha figo kushindwa kufanya kazi zake vizuri pamoja na magonjwa mengine.
Sawa.
Kwa hiyo ni muhimu kudhibiti sukari kwenye matumizi yetu ya vyakula na vinywaji.
Nikushukuru wewe ambaye bado uko na
Darajani.